Wapi unaenda? Ah, basi poa basi. Ndugu wangu maisha magumu sana sasa hivi.
Unajua maisha magumu wewe, unajua maisha vizuri wewe. Unajua maisha vizuri, maisha magumu. Hivi wewe unajizima data eh? Unajizima data eh? Huyu mtoto anakula nini? Anakula upepo huyu. Anajamba upepo huyu, eh? Angalia mtoto mpaka analia jamani. Akujui kama baba yake au vipi? Nyamaza mwanangu, nyamaza. Babako ndio lakini hajielewi.
Ndo salamu hiyo.
Wewe salamu itakusaidia kitu gani? Salamu yangu mimi itakusaidia kitu gani? Hiyo salamu yangu itakulipa, eh? Huyu mtoto anahitaji pampers, anahitaji mafuta, anahitaji kwenda chooni, anahitaji kula huyu mtoto. Lakini wewe utoe huduma.
PUNGASESE unachanganya akili, unachanganya akili. Biashara bigibigi kule unachanganya akili, wewe unachanganya akili vipi? Ampe mtoto.
Nyamaza mwanangu.
Mpe mtoto huyo.
Ungetoa hela huduma. Yaani wewe unachokijua wewe, ulichokiweza wewe kutindua alafu kunitelekeza.
Tatu.
Nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu. Yaani wewe huyo mke wako huyo cheupe dawa wako, unajua kumhudumia. Unampa hela anajikaratua, anakoboka ngozi na anang'aa nakwambia.
Mtoto analia huyo.
Lakini mtoto wako anashinda kumhudumia.
Mtoto analia mgeziwa.
Wewe mimi sio kustahimili karaha nje huko kwa mke wako ndio mambo ndo bam bam.
Sawa, nenda hapa njiani unajazia watu bwana, nenda.
Nataka 300,000.
Ah, sawa nenda, nitakuletea.
Yaani usipotumia utajua hujui.
Sasa nishakwambia nenda, mimi nitakuletea.
Shenzi mshenzinyo wewe.
Nimekoma kuzaa naye PUNGASESE.
Natoka mimi vikoba.
Basi sawa, mimi nipo nyumbani basi leo, unajua?
Nitakukuta.
Usichelewe sasa kurudi.
Kwa hiyo nitakukuta.
Usichelewe kurudi sasa.
Nitakukuta lakini
Jibu nalo mimi nipo nyumbani leo, siondoke kokote baby.
maana wewe nakujua utasema hapa nitakukuta, nikija hapa nakuta kweupe.
Leo nipo special for you baby. Kwa hiyo nenda vikoba, usichelewe kurudi. Sema nini? Take care.
Poa, mimi nitawahi kurudi. Poa basi.
Love you. Angalau usinibie basi mimi.
Haya, baadaye.
Love you. Usichelewe basi kurudi basi baby.
Haya.
Ah, poa. He! Umekwenda mpaka huku tena? Eh? Umekwenda mpaka huku nakuuliza? Unaniharibia ndoa yangu, unaniharibia ndoa yangu. Toka!
Nitoka hivi mbona hujanitumia hiyo hela? Mbona hujatuma hela?
Toka!
Nitoka hivi, yaani mimi lazima nije kukuharibia mambo nakwambia mimi nipe hela. Nilikwambia utanitumia 300,000. Mbona hujatuma hiyo 300,000 mpaka saa hizi?
Umekuja mpaka hapa nyumbani kwangu kabisa. Umenipata mpaka kwangu kabisa, shida yako wewe. Unaniharibia ndoa yangu. Nishakuchoka PUNGASESE. Nimekoma kuzaa na wewe, nimekoma. Kwa nini? Mbona nimekukosa mimi kuzaa na wewe kwani?
Wewe na kwa kosa lako kwa nini umeenda kuoa cheupe? Yaani mimi umenitia mimba, umenizalisha, alafu umeenda kumuoa cheupe dawa wako. Hiko ndio kinachoniuma. Alafu kitu kingine hujanipa hela, nipe ile 300,000 sema utakuja kuniletea, mbona hujaniletea?
Mtu mzima, mtu kama uko na mtu kimya basi ujue hajapata. Nielewe basi, nyumbani kwenu, nyumbani kwako basi nenda.
Mtu mzima nimemwogesha mkoloni, toa hela ya huduma. Mtoto yule anahitaji huduma, mtoto anahitaji mafuta, mtoto anahitaji kila kitu, anahitaji kula yule mtoto mambo mengi. Wewe ulipokuwa unanitindua ulikuwa hujui kama kuna mtoto au?
Sawa, chukua 5,000 hapa hii. Shika 5,000 hapa hii. Mke wangu.
Eh.
Vipi?
Nimesahau simu.
Usiingie ndani da mbu. Nimepuliza da mbu.
Umekuta damu sasa hivi.
Mbu ni mwangu, mbu kibao.
Sasa mimi nitaendaje bila simu?
Wewe sijui hapa hapa kuchukulia mke wangu. Unajua mbu da mbu hapo wewe nyumba yako panga hiyo. Iya ba mke wangu hapo.
Mimi nidhani siingie dawa yangu, afu mbona umekaa iko zuru ndani?
Ama mimi ndio maana nimetoka. Simekuta mimi natoka nje hapa mke wangu.
Ah. Kuona unakaa hapa.
Nakaa hapa hapa. Mbu wengi ndani mbu mke wangu. Sawa, usielewe kuda si mke wangu.
Poa. Haya, poa.
Ah, baadaye.
Haya.
Umeona sasa? Umeona? Umeona? Twende nje please nakuomba.
Yaani bado kidogo tu nipige kelele niseme niko ndani mke wako ajue.
Please nakuomba, tuondoke please nakuomba. Wewe tuondoke tu.
Hiyo 5,000 unipa haitoshi, unipe hela.
Sawa mwanzetu wewe nenda, mimi hapa.
La sivyo narudi.
Sawa, mimi sasa nenda PUNGASESE, nenda utaharibu kila kitu, nenda.
Ningepiga kelele pale, ningesema niko ndani.
Sawa, sasa kuelewa, nenda nitakuletea PUNGASESE najuta.
Unajua kutindua tindua tu kuhudumia.
Basi nenda.
Yaani usipotumia hiyo hela nyingine nakwambia nakuja.
Nenda PUNGASESE, nenda, sitakupa nenda basi, utaharibu ndoa yangu.
Nakuja kunywa mama kwa mke wako huyo chopeda wako. Wewe chopeda wako unamtunza nakwambia huduma unampa maokoto shazi. Ila unashinda kumhudumia mtoto wako.
Nenda PUNGASESE, nishakuelewa. Nenda basi, nenda basi, nishakuelewa. Utaharibu ndoa yangu bure tu. Nimekoma kuzaa naye, nimekoma.
Yaani shoga yangu hapa kichwa kinawaka moto, kichwa kinawaka moto hapa.
Nini tena na wewe?
Niko maji mengi.
Ehe.
Nadai wala mchezo shoga yangu, yani na michezo nimeingia majina 10, basi huo mchezo unanipeleka pupa, mchezo unanipeleka kasi.
Umeisha.
Nimekongoroka shoga yangu. Hivyo nakwambia nimetoka kwa baba mtoto wangu. Bana mimi mtoto wangu si unajua ndo kitega uchumi yule.
Najua.
Nimetoka kwa baba mtoto wangu pale nakwambia nimeenda kumchafulia hali ya hewa. Nimefukunywa mambo pale nakwambia kijiweni kwake. Lakini nikajua nitaondoka na chochote kitu, lakini sijaambulia chochote kitu.
Sasa haya mambo umefanya lini kwenda paka pale kazini kwa huyo bwana wako?
Wewe una habari? Jana hiyo shoga yangu mchana kwa hapa nimeenda kumjazia nzi pale. Nimeenda kama nimechamba sana pale, nichamba sana shoga yangu. Ni atoe la huduma mwanaume mbaili kama nini? Zola zake ana kazi ya kubonga kimada wake tu mwanamke wake alomuoa.
Yaani wewe huyo mchambi vizuri. Tena huyo, yaani huyo mtoto wewe ulompata ufanya ndio kitega uchumi chako wewe. Wewe hujui? Unaenda pale mtoto unaomba hata gonjwa. Unaenda hata hospitali unaonga hata 5,000 na kuandikia midawa kama yote. Hata mimi uniletee shuga yangu. Mwenyewe mwandiko sina, mwandiko wa daktari ninao, ila miandiko ya akili sina. Nipe mimi uone kama hujapata hela wewe. Wewe unakaje kizembe mjini hapa?
Yaani shoga yangu nakwambia, mimi yule mtoto ndo kitega uchumi changu. Yaani kabla hujaniambia yule mtoto mimi ndo kitega uchumi changu. Ndio ananifanya mimi nakula vizuri mjini hapa naishi vizuri. Yaani nakwambia na kitu kingine kinachonikolofua roho yangu, yule baba tu kwenda kumuoa yule mwanamke. Mimi kanizalisha alafu kwenda kumchukua mwanamke mwingine ameenda kuishi naye. Yaani ndio kinachonikorofua roho yangu. Kwanza baba nakwambia maji yashapanda, maji yashakuwa mengi. Yaani hapa niko maji mengi shoga yangu, hebu ngoja kwanza niende nikafukunywe mambo kwanza.
Tena.
Naenda kukiamsha kichanga, naenda kufukunywa mambo, naenda kwake.
Leo mtoto atakoma mwaka huu. Mama kakosa, baba kakosa.
Ndio kitega uchumi.
Mama chenga, baba ndo kabisa haya.
Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Mimi kuna kitu nataka nikuulize. Maana nimesikia sikia mtaani na watu kama watatu, tena watu wangu wa karibu kabisa, kwamba wewe kuna mwanamke umezaa naye.
Nimezaa naye. Mke wangu unanivunjia adabu. Unanivunjia adabu kabisa mke wangu. Jinsi gani mimi ninavyokupenda nimekuoa. Nguvu gani mimi naweza kutoka nje? Napata wapi ujasiri mimi?
Mimi sikuvunjie heshima na kuheshimu na ninakupenda. Ndio maana niko hapa.
Mimi sijazaa nje.
Nauliza kitu ambacho nimekisikia, nataka uhakika.
Huo ni uongo.
Sijazaa nje mimi.
Huo ni uongo, uongo, uongo huo. Hujazaa nje na huyu nani? Unamkana mtoto wako. Unamkana damu yako. Mwanaume shetani, wewe shetani mkataa amani wewe kikaragosi kabisa, muone na macho yako unamtumbulia macho nani? Dada, huyu kanizalisha. Mtoto wake huyu hapa, hivi unaona hii ni kopi yake mgongoni kwangu. Hii kopi yake. Anakwambia je kutindua na nje sijui kitu gani, kazaa nje. Yaani mimi kanichakaza nakwambia kanigaragaza we. Kanizalisha alafu kakuoa wewe cheupe dawa.
PUNGASESE, tushongea tushamaliza. Mambo gani sasa hayo? Vitu gani sasa hivyo?
Ni mabaya kwa kunywa mambo tu. Wewe unajizima data. Utumie hela ya mafuta, utumie hela za huduma za mtoto. Mtoto anaishi vipi? Unataka ale nini? Ale upepo? Anajambe upepo mtoto. Ah, nimekuja kwa kunywa mambo.
Si nimekuuliza mume wangu hapa sasa hivi, ndio nilikuwa nataka hata maneno sijamaliza.
Nyamaza mwanangu.
Umenikatalia katu katu.
Mke wangu kwanza nisamehe. Nisamehe mke wangu. Sababu gani? Mimi mtoto bahati mbaya mke wangu, mimi naomba nisamehe mke wangu.
Nyamaza mwanangu.
Nakuomba nisamehe mke wangu.
Bahati mbaya nyosonyo.
Binadamu mimi binadamu.
Wewe bahati mbaya kati wewe umechanua mguu kwa mguu, chano mguu mwana wewe unasema bahati mbaya, bahati mbaya nyewe. Uko juu tunatindua.
Punga sasa kwani sishakwambia tayari kwani wewe nini kwani? Shida kwa nini wewe? Ndoa yangu haribu ndoa yangu au?
Shida yangu mimi nipe huduma ya mtoto. Nipe 300,000. Mtoto huyu ni huduma ya mtoto. Nipe 300,000 huduma za mtoto huyu.
Hebu naomba kwanza msinipigie makelele maana mnaniumiza kichwa.
Nyamaza mwanangu.
Dada, huyu mtoto wa mume wangu, kwa hiyo unataka kuniambia?
Mtoto wake nimezaa naye.
Umezaa naye. Sasa nisikilize, mimi huwa makelele kelele sipendi na vurugu mimi sitaki dadangu. Mimi hapa unaponiona sijabahatika kupata mtoto. Kila siku nagombana na mume wangu hapa swala ni mtoto. Sasa basi, sijajua ya kwanza ujio wako hapa wewe, huyu mtoto umekuja naye hapa, umekuja naye unataka nini? Hebu kwanza nipe sababu za kuja hapa na mtoto.
Mimi nataka hapa maokoto, maokoto dada, maokoto. Mtoto huyu anahitaji kula, mtoto anahitaji kuvaa huyu, anahitaji pampers, mafuta. Lakini mwanaume akajizima data, kanizalisha mimi kajizima data.
Simekupa hela PUNGASESE jana tu wewe. 300,000 nimekuletea.
Sitaki makelele, umenisikia? 300,000 wewe una, kwa hiyo unampa 300,000. Hapa ndani una hela hapo unakumpa 300,000.
Kwa hiyo
Hamna, si mtoto alisema alikuwa anaumwa ndio maana nikampa hela.
Dada nisikilize. Huyu mtoto kwa vile ni wa mume wangu hapa ndio kwao. Nyumba kama unavyoona kubwa tu, vyumba vingine havilali hata watu wanalala miguu. Huyu mtoto mimi nitamchukua, nitamlea na atakuwa na ataishi hapa hapa. Na mambo mtoto.
dada subiri kwanza, mbona subiri?
Na mambo mtoto. Si wa mume wangu, namuomba mtoto wangu.
Nenda kwa mama Kambo. Mwanangu nenda kwa mama Kambo.
Basi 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 basi.
Mlete. Mlete mwanangu.
Hebu tulia wewe.
Maokoto.
Nini mkotoka tena? Mtoto akishafika kwangu tena, shida nini tena? Wewe nenda tayari, nenda.
Basi basi basi.
Mtoto si wapi mtoto wangu, shida nini tena?
Niache damu yangu, niache kichanga changu. We, mimi ndo nishafika hapa. Yaani hapa ndo nishang'ang'ana.
Wewe naona Uhamie kwangu.
Mimi hapa ndo nishafika. Yaani damu yangu niache hapa haiwezekani. Eh? Hani, utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Ondoka tu hapa kwangu, ondoka nakwambia, ondoka.
Jamani, damu yangu sasa kichanga changu.
Nimekoma kuzaa na wewe. Wewe ondoka ni aibu wewe.
Na wewe kelele aibu kitu gani? Wewe ndio umeyataka.
Mtoto nyamaza.
Mwanaume mbaya wewe.
Mke wangu nisamee, ameshaisha, mimi mwenyewe binadamu nakoseaga, sijakamilika.
Sasa kwa taarifa yako mtoto sio kama nimemng'ang'ania mimi ndio nitahangaika naye. Yaani huyu mikojo yake mavi yake utafua wewe. Na kumnyonyesha sio utajua unamnyonyesha nini mimi sijui.
Zai, mambo gani sasa anafanyia sasa? Oh. Nyamaza. Oh, wangu.
Yaani mtoto wako utamlea mwenyewe. Usifikiri mimi nimemng'ang'ania eti mimi ndio nihangaike naye.
Zai usinifanyie hivyo. Zai, mimi binadamu. Zai.
Bwana go!
Zai, wewe mtoto wa kike, mtoto Zai.
Mtembea na wanawake wa nje wakaenda kuzaa nao utegemee mimi nitawalea.
Zai, mambo gani sasa anafanyia mimi?
Go! Sitaki makelele.
Zai. Pungasese, punga. Pungasese, punga. Pungasese, punga.